Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Kwanza kabisa mimi ni mzazi. Najua umuhimu wa elimu na vile vile najielewa ni wapi nilipotoka, na kitu ambacho nilifundishwa Upanga ndio kitu ambacho kimekuja kunisaidia katika maisha yangu. Wakati tunasoma sisi, wakati tuko hapa shule ya msingi Upanga, kulikuwa kuna somo la muziki. Nilikuwa naona vitu vinachorwa chorwa tu, vinachorwa chorwa ubaoni. Unajua kila hata muziki pia una herufi zake. Kwa hivyo sikuweza kunani, lakini nilikuwa very interest katika kufuatilia somo la muziki. Na hapo ndipo nilipokuja kugundua kwamba kila mafanikio huwa yanakuwa na, wanasemaga nini, alarm, yani yanakuwa na yanatokea from the before. Unakuwa unajua kuna kitu kinakuonyesha kabisa kwamba you're going to be someone. Hicho ndio kitu ambacho nimeamini na najua kabisa elimu ni ufunguo wa maisha ya kila mtu. Umeelewa? Kama ukiwa hujasoma utanyanyasika. Utanyanyasika si kwa watu kunyanyapaa, hapana. Kimawazo, fikra na maamuzi yako yanaweza kuwa sio sahihi, na vile vile utatawaliwa vile vile, kwa sababu elimu ndio guide ya kila kitu katika mwongozo na mfumo wa maisha yetu sisi wote. Yeah.
Kwa hiyo unawaambia nini? Labda kuna watu wengine ambao wanasahau kule walipotoka, wapo wengi lakini hatuoni wakirudi. Sasa labda unawaambia nini?
I don't believe kama wanasahau, I don't believe kama wanasahau, lakini Mwenyezi Mungu alitutofautisha. Unaweza ukawa unakaa jirani na tajiri, lakini wewe ndio ukawa unasaidia. Wewe ambaye sio tajiri ukawa unasaidia wananchi ambao wamekuzunguka. Kutoa ni moyo, na huku si kutoa, una moyo huo wa kutenda mema kwa wenzako. Kwa hiyo utendaji wa vitu kama hivi vinatokana na jinsi tulivyoumbwa. Umeelewa? Na vile vile kuna wapo wengine ambao wanatamani wasaidie lakini hawana, kwa sababu maisha ni tofauti, tunatofautiana. Lakini vile vile kwa chochote ambacho wanachukua nacho, wanakuwa wana uwezo wa kuongozana na mtu mpaka sehemu, wanakuwa na uwezo wa kutoa support yoyote ile ambayo at least ionyeshe kwamba mimi naisaidia shule yangu. Lengo sio kusema kwamba mimi ninacho ama nina nini, hapana. Ni kwa sababu ni public figure na nimesoma hapa, kwa hivyo huu ni mfano tu, sio kwa sababu tu nimesomea hapa. Ni mfano na wa elimu ni kitu cha msingi kama nilivyosema mwanzo, lakini vile vile ni mwanzo wa kufungua na ku encourage vijana wetu na watoto wetu ili waweze kushikilia elimu. Hata kama walijua mimi ni ALIKIBA, lakini wale watakiwa kujua kwamba nilisoma. Nilisoma ndo nikafika hapa nikaweza kumaliza mambo yangu. Umeelewa? So yeah.
Na pengine huo ni mpango mkakati ambao utakuwa endelevu kwa shule zingine ambazo hazijiwezi, ama kwa sababu tu umesomea hapa ama ikitokea?
Yeah, Sam Akiba Foundation. Sam Akiba Foundation imeamua kufanya hivyo kwa sababu tuliona nini maana ya elimu, tunaelewa maana yake, kwa sababu hata sisi elimu imetusaidia kuwezesha kufanya na kufungua foundation ya Sam Akiba, kwa sababu bila elimu tusingeweza hata kuweza kusaidia jamii. Tunadili na vitu vingi sana, lakini elimu ni kitu cha msingi na kitu namba moja. Tunadili na sekta binafsi na tunadili na sekta za elimu. Kwa hivyo si kwamba leo tu mmetuona hapa mkajifikiri ndo tumemaliza, hapana. Kuna shule nyingi sana, kuna sekta nyingi sana binafsi, sio kuna walemavu, watoto yatima, watu ambao hawana msaada. Kuna mashirika ambayo yanalea, yanajihusisha na jamii. Kwa hiyo tutajitahidi kufanya nao kazi ili mradi kuweza kusaidia jamii. Hilo ndio lengo. Na shule zingine vile vile. Yeah.
Tutegemee nini katika kazi yako katika kipindi hiki ambacho kidogo?
Kazi yangu tu, kazi zangu zinakuja hivi karibuni na yeah, si unajua mimi nakuwa nawapa time watu na nini na nataka niwaambie watu kwamba sio kwamba nachukua muda mwingi sana kutoa kazi. Ninataka nifanye kazi ambayo itaendana na hadhi yangu. Umeelewa? Siwezi kufanya kazi ambayo itaweza kunishushia hadhi yangu. Umeelewa? Hata unakuta mziki wangu hata nikiutoa unakaa kwa muda mrefu, hata sasa hivi ninavyosikiliza aji kidogo inakukumbusha mbali. Thank you sana.
Labda ningependa kufahamu umesoma hapa shuleni. Funny thing, kitu ambacho ALIKIBA ishi kufanya hapa shuleni kitu gani? Kama unapakumbuka.
Kiukweli nilikuwa mtundu sana. Mimi nilikuwa mtundu sana. Kwa wenzangu hapa, Ali yuko wapi? Kwa wenzangu tumekuja nao hapa shule. Nilikuwa mtundu sana lakini nilikuwa na concentrate sana shuleni. Kitu ambacho nilichokuwa nakifanya kila siku ya Ijumaa. Kila siku ya Ijumaa kuna sisi Waislamu tulikuwa tunatoka, tulikuwa tunapewa ruhusa ya kutoka mapema kwenda msikitini. Umeelewa? Lakini siku hiyo kuna mwalimu wetu mmoja hivi Alisema leo hamwendi kokote kwa sababu tulikuwa tujamaliza homework na nini. Akasema leo hamwendi kokote. Mimi na wenzangu kama watatu, kwa kuna bomba pale ya bendera. Kuna bomba pale ya bendera tukalidandia ile tukashuka nalo mpaka chini kwa sababu walikuwa wametublock pale, unajua sisi tulikuwa tunasoma juu. Sasa pale kuna kuwa kama na mtu ambaye anafanya uangalizi wanafunzi wawe katika madarasa na wasifanye fujo. Sasa hiyo siku sisi tulitokea dirishani tukajump katika ile bomba tukashuka mpaka chini tukatoka. Tukaenda kumdanganya mlinzi kwamba sisi tunaenda msikitini. Obviously anaelewa kwamba kila siku ya Ijumaa tunatoka, lakini hakujua kitu gani leo tumekuwa blocked pale ndani, hakuelewa kitu hicho. Mlinzi alikuwa anaitwa Matayo nakumbuka. Tukaenda tukamdanganya tunaenda msikitini, akaturuhusu ni fresh kabisa, tukaondoka. Hicho ndio kitu cha kipumbavu ambacho tulifanya. Yeah.
Nataka kufahamu kwamba ni umekarabati ni majengo, ni madarasa ama ni
Tumekarabati sehemu ya kuwekea uchafu. Nakumbuka sisi tulikuwa tuna tabia kwenda kutupa uchafu katika mti. Kuna mti ulikuwa pale katikati, hapakuweko na sehemu maalum ya kutupa uchafu.
Sehemu maalum.
Kwa hivyo tulikuwa tunatupa tupa ovyo. Baada unajua unapotupa karatasi upepo ukija linafanyaje? Linapeperuka. So tupa pale, kuna watu walikuwa wanapangiwa zamu ya kuchoma matakataka. Unanielewa? Kwa hiyo ukifanya kosa vile vile pia unapewa adhabu ya kwenda kukusanya makaratasi. Na Mwalimu Julius alikuwa anaitwa, alikuwa anatuchapa sana. Kwa tunaokota makaratasi na nini. Lakini mimi pia nilikuwa mmoja wa watu wa hizo kazi. Kwa kufanya usafi na nini, kuokota na kuweka pale na kuchoma. Lakini tumeona ni vizuri kwamba tutafutie dustbin na sehemu husika ambayo itafanya shule ionekane ikiwa katika mazingira salama, kwa sababu mazingira wanaoishi watoto ni lazima yawe masafi. Umeelewa? Kwa hivyo tunatawekea dustbin pale. Kwa hivyo tukiweka pale dustbin, hata kama kutakuwa na upepo mwingi, lakini uchafu uko ndani ya chumba ambacho kuna dustbin na vitu vingine ambavyo kutakuwa proper kabisa. Yaani uchafu hautozagaa. Yeah. Tumefanya hiyo pia na rangi, tumeweza kufanya rangi vile vile, lakini kila tunapokuwa tunakwenda sehemu tunaangalia challenge gani shule ina faces. Umeelewa? Kwa hivyo tunakuwa tunaweza kushughulikia na hivyo vitu.
ALIKIBA, zungumzia na swala la ile jengo lilipofungua ambalo limelifungua.
Ndio hiyo rangi tumevungua kwa sababu tumerenovate kufanya rangi. Asanteni sana, tudili na nani.
Mwalimu mkuu wa shule ya msingi Upanga. Sisi walimu wa Upanga na uongozi mzima wa elimu tunamshukuru sana ALIKIBA kwa sababu alichokifanya ni kikubwa mno. Amepaka rangi jengo zima la shule ndani na nje, na pia ameweza kutujengea chumba cha kuhifadhia takataka. Kama alivyosema mara ya kwanza tulikuwa tunahifadhi takataka chini, linakuja gari la taka linabeba. Kwa hiyo kama gari likichelewa takataka zilikuwa zinazagaa. Lakini sasa hivi tuna sehemu salama ambayo tunahifadhi takataka, hata kama ni hatarishi hazitoleta madhara kwa watoto. Kwa hiyo alichokifanya ni kikubwa sana, na tunaomba hata wengine ambao Mungu anawajalia waweze kukumbuka kule walikotoka, waweze kusaidia watoto. Watoto wanahitaji msaada, pamoja wana wazazi, lakini kuna jamii inayowazunguka wana nafasi kubwa ya kuweza kuwasaidia watoto. Pia mimi kama mimi naomba niwasihi sana wazazi. ALIKIBA ni msanii, katika kutumia usanii wake ameweza kusaidia watoto 1020 wa shule ya msingi Upanga. Kwa hiyo rai yangu kwa wazazi, wawaache watoto wawe huru katika kile kitu ambacho wanakipenda kufanya, kwa sababu kuna kasumba, mzazi anaona kuimba mziki anapoteza muda, labda kufanya hiki anapoteza muda, vitu fulani ndio vitu vya maana na vingine sio vya maana. Hapana, fani yoyote mtoto ambayo ataweza kuitumia na akasimama imara inaweza ikamsaidia hata akawa na maisha mazuri na baadaye hata akasaidia watu wengine.